Na mtazamaji wa Umela Media, mpira wa miguu una maajabu yake ambayo muda mwingine yakitokea unaweza ukapigwa butwa. Sasa tahadhari imetolewa kwa Simba Sports Club kuelekea mtanange ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamos, ikiwa ni mechi ya marejeano michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa nia kufuzu hatua ya makundi kwenye michuano hiyo. Mechi dhidi ya Power Dynamos inakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam, na Simba Sports wakiwa wanahitaji ushindi kwa hali na mali ili tu kuweza kufika hatua ya makundi kuelekea robo fainali, nusu fainali na hata fainali kama ubavu huo wakiupata. Kuelekea mtanange huo dhidi ya Power Dynamos, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shafii Dauda amewatuliza pressure Simba Sports na kutaka wacheze kwa tahadhari dhidi ya Power Dynamos kwa sababu sio mechi rahisi hata kidogo, na ni mechi ambayo mashabiki wa Simba wanatakiwa kuwa bega kwa bega na benchi la ufundi, wachezaji wao na hata viongozi wao kwa kwenda uwanjani kuwashangilia na kuwatia hamasa ili tu waweze kupata matokeo mazuri dhidi ya Power Dynamos. Nikukumbushe tu kwamba Simba Sports wanakwenda kwenye mchezo huo wakiwakosa nyota baadhi kama vile Aubin Kramo, Inonga na Aishi Manula ambaye sasa hivi yeye alisharejea kikosini, lakini bado kocha hajathibitisha kama anaweza kumtumia kwenye mechi hizi za awali, kwa sababu taarifa iliyopo ni kwamba Manula ataanza kutumika kwenye mechi za hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hapo ndipo anaamini kwamba atakuwa amekaa vizuri kiafya, manake nafasi yake anaweza kakaa Aubin Kramo. Kwenye goalkeeping upande wa Aishi Manula nafasi yake anaweza kakaa mchezaji ni Ayub Lakredi ambaye ndiye alicheza kwenye mechi pale Zambia golini pale, lakini vile vile Ali Salim na huyo pia amekuwa akifanya vyema. Upande wa Kramo yeye nafasi yake wapo wachezaji wa kuziba, lakini vile vile upande wa Inonga wapo watu wenye uwezo wa kuziba kama vile Chemalon na wachezaji wengineo. Kwa hiyo Simba Sports lazima wachukue tahadhari dhidi ya Power Dynamo, kuimarisha maeneo yote muhimu, kuepuka makosa yaliyotokea kwenye mechi ya awali pale kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa nchini Zambia. Tuliona makosa upande wa goalkeeping, goalkeeper alikuwa anafungwa mabao ambayo muda mwingine yalikuwa yanaonekana ya kizembe sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba, tusubiri tuone watafanya kitu gani.